Asante sana. Peoples, bado. Peoples, Arusha Kaskazini. Peoples, Arusha mpao. Hebu sema shikamoo Baba Boni. Marhaba makamanda, hamjambo? Basi niko tena mbele yenu, ni baba yenu, ni mwenyekiti baraza la wazee jimbo hili la Arusha mjini. Peoples, leo nimekuja hapa na jambo moja kubwa kubwa, ni hili la kesho. Kesho tarehe 11. Kesho tunakwenda kuanza uandishi, kuandikishwa kwenye daftari la wapiga kura, daftari la mkaazi. CCM wanafanya kila mbinu kusofisha hili zoezi, maana hawana watu wa kwenda kujiandikisha, hawana kura, wana hofu mpaka sasa hivi bado hawajatangaza vituo. Uongo kweli? Uongo kweli? Hakuna. Kwa hiyo kesho muwatoe watu majumbani wakajiandikishe, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi ni mzee, lakini nitatoka mapema kuwatoa majirani na kuwabeba wale wamama wazee, aidha kwa bodaboda au kwa namna yoyote, wafike kwenye kituo cha kujiandikisha. People, tujitahidi, maana pasipo kujiandikisha, kama hauko katika daftari, hautapiga kura. Kura yako ni ya zamani sana. Kura yako ni kitu kikubwa sana ndani ya taifa hili. Kajiandikishe ndipo uringe. People, tutafanya kitu mwaka huu, na sura ya kuonyesha kitu tunafanya tuanze sasa. Sasa kesho kujiandikisha. Tuanze ushindi wa serikali za mitaa. Tuna mitaa 154 katika jimbo hili la Arusha mjini. Tunatazamia kuchukua viti 90% ndani ya jiji hili la Arusha, na hakuna atakayetuzuia Chadema. Tumekataa kuibiwa kura, tumechoka na uchaguzi huu. Ndio sura ya uchaguzi unaokuja mwaka kesho. Kwa hiyo nataka kuambia tumechoka, tumechoshwa na hawa mamluki. Hatuwezi tena kutawaliwa na watu ambao hatujawachagua. Hatuwezi tena kutawaliwa na viongozi feki ambao hatujawachagua. Hatuwezi tena kutawaliwa na mamluki. Tumekataa na tunaendelea kukataa, na mwanzo tunaanzia sasa kwenye msingi. Kesho himiza, nyanyua, pita, kata mitaa. Nasema nitafanya kesho kama sina akili nzuri. People, nitafanya kazi kama sina akili nzuri. Sasa hivi nikitoka hapa, maana nikishuka hapa nitaenda moja kwa moja, msishangae kama nitaondoka, maana naenda mtaani. Nimenunua speaker ili kuweka memory na kuweka flash ambao tapita nayo na nyimbo za Chadema, huku nikisema amkeni, amkeni, amkeni kesho, amkeni mapema. Mama wahi kuamka upike chai, ili kwamba muende kwenye vituo. Tuamshe watu kila upande. Leo sina maneno mengi mengine, ninasema hilo tu la kesho, ili kwamba tukawaondoe hawa mamluki, hawa ambao wenye viti wote nchi nzima ni wa kijani, madiwani wote nchi nzima ni wa kijani. Tangu alipopora Magufuli, wabunge wote bunge zima ni la kijani. Hatutakubali tena, hatutakubali tena Jambo hili tumekataa. Nchi yetu imekwama tangu awamu hii. Leo ni mwaka wa 4. Kuna maendeleo yote? Kuna maendeleo yote? Hebu punga mkono watu wa Chadema mnaotura pewa kura kwa Chadema. Ninayo tena jambo lingine nalotaka kuambia soko kuu leo. Msiogope kuwaomba CCM kura. CCM wanatupa kura, wako tayari, hata wao wamechoka. Wananiambia Baba Boni nini, tutawapa kura, hata si tumechoka na hawa. Ombeni kura kwa CCM. Na nyie ma CCM mlioko ndani ya soko kuu na mlioko kwenye maduka na mlioko magorofani kule, Baba Boni anawaomba kura, kura Chadema, tulikomboe taifa letu. Kwanza, jambo la kwanza, tunataka nchi yetu Tanganyika, tunataka taifa letu. Zanzibar wana taifa lao, Zanzibar wana nchi yao. Kwa nini sisi hatuna Tanganyika? Tunahitaji nchi yetu, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji serikali tatu, tunahitaji nchi yetu ikiwa na rais wa Tanganyika, kwa sababu Zanzibar wana rais wa Zanzibar. Tunataka bunge la Tanganyika sababu Zanzibar wana bunge. Kwa nini Zanzibar wana bunge na bado wanaingia bunge la Tanzania? Watanganyika tuamke. Eti mnakuja kudanganywa, nchi yenu imekwenda, nchi yenu, ardhi yenu imekwenda, bandari zimekwenda. Jamani, naomba mukazane, na kwenye sanduku la kura ndio tutapiga kura ya kuikomboa Tanganyika. Tutapiga kura ya kuikomboa Tanganyika. Angalau kama kwa kweli tutamnyang'anya huyu fisi, angalau tutamnyang'anya huu mkia uliobaki. Wamemaliza ng'ombe, imebaki mkia. Tumebaki, yani mimi nasema, nani aliyetuloga? Ni nani aliyetuloga? Amkeni, amkeni. Nilishasema, nalishawaambia CCM wajitokeza hadharani. Kwanza watuambie huu mwenge maana yake nini? Huu mwenge unakula pesa zetu, inakula kodi zetu, inatembezwa nchi nzima. Maana yake nini? Maana walisema imewekwa juu ya mlima Kilimanjaro, inaangaza nchi ya mipaka, inaangaza ndio inaleta amani. Jamani, uongo mtupu, ni uongo mtupu. Eti jamani, ni kweli? Ni kweli? Sema uongo mtupu, uongo mtupu. Eti ndio inaleta amani. Kwa nini wasipeleke basi kule kwenye nchi zenye vita? Kwa nini wasipeleke Kongo ikaleta amani kule Kongo? Tusidanganywe. Amkeni sasa jamani, eti amkeni. Tanganyika, Tanganyika imekwisha, nchi yetu imekwisha. Amkeni tukomboe. Hiyo muungano wa serikali mbili haufai, tumeukataa mara tatu, kuanzia kura ya maoni miaka 30, zaidi ya 30 iliyopita, yaliyopitishwa na Mheshimiwa Jaji Francis Nyalali. Bara na visiwani tulitaka serikali tatu, tulitaka serikali ya Tanganyika. Ikapita tena mwaka 1998 ikapitishwa na Jaji Robert Kisanga. Ikarudi maoni kwamba tunataka serikali tatu, tunataka Tanganyika, na ni wote pamoja na CCM. Ikaja hii 2014 Mheshimiwa Jaji Jose Warioba, ikaja tena serikali tatu, serikali tatu. CCM walipoona, maana hawatutakii mema, huu muungano wala sio wa Watanzania, Muungano huu wa serikali mbili ni ya watu wachache, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hata Zanzibar hawautaki. Zanzibar walishashinda mara nyingi kura, wakaporwa ushindi chini ya Maalim Seif, wakaporwa mara ngapi mpaka ikafikia wakauawa watu wengine, wakatoroka wakaenda Mombasa, jambo ambalo Mkapa kabla hajafa alipoandika kitabu alilijutia maafa yale mauaji. Tuondokane na ujinga, ni sanduku la kura tu ndilo litakalotuponya. Tupige kura kuikomboa nchi yetu. Nilishamwambia Mama Samia asigombee safari hii, bora atunze yale madogo machache aliyofanya, abakie nayo katika ulimwengu huu, katika Tanzania na kote, ili kwamba abaki nayo, maana hatashinda, tutamuondoa. Niwaambie kitu, safari hii tutakwenda kumwangusha tembo kwa bua. Hatasalia mtu, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Tutawamaliza ma CCM. Hakuna mtu ambaye sasa hivi CCM iko rohoni. Uongo. Tunaposimama kwenye misiba, CCM wanafyata mikia, wanaondoka, hawapo. Wanaibu hata kuvaa nguo zao sasa hivi, wanaibu. Kwa hiyo njooni, njooni tushikamane wote. Tumekubaliana kwa pamoja kwenda kuiondoa ikasia, tukaondoa ikasi ya CCM ndani ya madaraka yetu hapa. Peoples, peoples. Jamani, ndugu zangu, basi mzee analosema mzee anaona mbali. Kwenye uchaguzi tufanye maajabu mpaka washangae, mpaka washangae roho zao. Tuwe pamoja, tushikamane. Tutapita kwenye vituo kukagua, kuona kama haki inatendeka. Niko na Kamanda Lema, tutapita. Nafikiri miaka ile mnakumbuka tukikagua. Tutapita tuone haki kama inatendeka. Tunao mawakala ndani ya kila kituo, wapo makamanda wetu kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Wala msiogope, wala msiofu. People! Basi kufikia hapo, nataka tuachane kwa kupungiana mkono hivi namna hii. Piga rasharasha, piga rasharasha, ndio ndio rasharasha. Asanteni sana makamanda, asante sana. Nani anamkaribisha kamanda?
Asante sana. Naomba baba.